لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi cha Udhiya, kipindi maalumu hiki ambacho kinazungumzia vipengele mbalimbali vya sheria za Kiislamu kuhusiana na ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja siku ya Idi al-Adha, siku ya Idi ya mfungo tatu. Katika kipindi kilichopita tulimalizia kuelezea masharti ya udhiya. Tukabakisha sharti moja ambalo ni sharti la umiliki halali wa mnyama huyo. Katika masharti ambayo ni lazima yakamilike kwa mtu anayechinja mnyama siku ya udhiya, awe huyo mnyama anayemchinja ni milki yake, yani ni mali yake kwa njia ya uhalali kabisa. Asiwe ni mnyama ambaye kampora, kampata kwa njia ambazo si halali, huyo hatotosheleza katika ibada hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo unapofanya ibada ya kutoa sadaka, iwe ni ya mnyama au sadaka ya aina yoyote, hakikisha kwamba kitu unachokitoa kumpa Mola wako kiwe ni kitu halali, kitu ambacho ni kizuri, umekipata kwa njia nzuri, ambazo njia za chumu ambazo zinafaa. Kwa hiyo hata katika ibada ya udhiya mtu lazima awe makini na njia aliyoitumia kumpata huyo mnyama ambaye anamchinja. Hapa napenda kuwatanabahisha kidogo baadhi ya Waislamu ambao wanapewa wanyama na watu. Utakuta Muislamu kwenye sikukuu ya mfungo tatu anapewa mnyama na mtu achinje udhiya. Hapa kuna njia mbili au kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni huyu mtu aliyekupa mnyama huyu amekupa tu hadia, zawadi, kwamba mnyama huyu ashakuwa wa kwako, ukaamua wewe kufanya udhiya, hii inakuwa ni udhiya ya kwako wewe. Lakini kama ni mtu yeye mwenyewe kaamua kufanya udhiya, lakini kwa sababu anajua sehemu alipo labda hakuna shida sana ya nyama, na anajua kwamba ndugu zake wanahitaji, akawapelekea ndugu zake, jamani, huyu mnyama wa udhiya chinjeni. Hapa itakuwa huyu mnyama ni wa huyo aliyetoa, wewe unakuwa wakili wake au wakala wa kumchinjia yule bwana, japokuwa nyama zitakuwa ni za utakula wewe na watu wengine ulionao, lakini ile ibada ya kuchinja itakuwa ni ya yule bwana, kwa sababu yeye ndiye mwenye mnyama wake na yeye ndiye aliyetia nia ya udhiya, ila amekupa wewe kumchinjia na akakupa wewe sadaka nyama za huyo mnyama. Kwa hiyo usijidanganye Muislamu kuona umekwenda sehemu watu wanagawiwa mbuzi ukapewa mbuzi wako na wewe ambaye tayari mwenyewe anayetoa ashanuia udhiya, ukahisi wewe umepata ibada au fadhila ya ibada ya udhiya. Hata kama utamchinja wewe huyo mnyama, ibada ya kuchinja ile itakuwa sio ya kwako wewe, umefanya kwa niaba ya mtu mwingine. Wewe cha kwako kitakuwa ni nyama. Ukitaka wewe uingie kwenye hii ibada na wewe iwe umeshiriki kwenye kufanya ibada hii ya kuchinja, basi unatakiwa ununue mnyama wako, au kama hivyo, kama utapewa mnyama bure tu na mtu basi huyo ndio, au mwenyewe unafuga ukatoa mnyama kwenye zizi lako, hapo ndio utakuwa na wewe umetekeleza ibada ya udhiya. Katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafahamu ni kuchinja wakati wake. Tulivyosema kwamba mnyama lazima achinjwe ndani ya wakati uliowekwa kisheria. Akichinjwa nje ya hapo, mnyama huyo atakuwa sio udhiya, atakuwa tu ni mnyama wa kawaida akachinjwa, watu wanafaa kula, lakini fadhila za ibada hii ya udhiya mtu atakuwa amezikosa. Kwa mfano, wanawazuoni wanazungumzia swala la kuchinja usiku wa Idi. Kuchinja usiku wa kuamkia siku ya Idi haitoshelezi kwamba wewe umechinja udhiya. Wewe utakuwa tu umechinja mnyama wako kwa ajili ya nyama za kwako na watoto wako, lakini fadhila na ibada ya udhiya utakuwa bado hujaipata. Utapata tu fadhila za ibada ya kuchinja ambayo ni kuchinja kwa kawaida, kwa sababu kuchinja ni ibada. Taimu yote ukichinja ni ibada, iwe ni udhiya, iwe ni kichochote, iwe ni mfungo tatu, ni mfungo mosi, ni mfungo pili, we kitendo kile cha kuchinja ili upate nyama ule, kile kitendo cha kuchinja ile ni ibada unamfanyia Mwenyezi Mungu. Lakini sio ile fadhila ya udhiya, ibada ya udhiya kwamba utakuwa umeipata. Hapana, wewe utakuwa tu kama umepata thawabu za kuchinja, basi ni thawabu za kawaida kwa sababu umetekeleza ibada ya kuchinja. Lakini ibada ya udhiya inatakiwa siku ya Idi yenyewe baada ya swala, sio usiku wa Idi, baada ya swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema maneno hayo waziwazi, yoyote atakayechinja kabla ya swala basi hiyo ni nyama tu kawachinjia wanawe, lakini ibada ya udhiya ni yule atakayechinja baada ya salatu al-Eid al-Adha. Katika mambo ambayo vile vile ni vizuri Muislamu akayafahamu, kuna swala la kuchinja baada ya siku ya Idi. Tumesema kwamba kuchinja ni siku ya Idi na ayamu tashrik. Hii mitazamo iko mitazamo miwili. Kuna mitazamo miwili katika hili swala. Hizi siku baada ya Idi ni siku ngapi? Ayamu tashrik tunajua ni siku tatu baada ya Idi. Je, kuchinja ni siku tatu zote ni baada ya Idi, yani kwa maana ya siku nne kuanzia siku ya Idi na siku tatu baada yake? Hapa wanawachuoni wametofautiana mawazo. Kundi la kwanza ni kundi la jamhuri ya wanawachuoni ambao wao wanasema kuchinja ni siku ya Idi na siku mbili baadaye. Kwa maana hiyo siku mbili katika zile siku tatu za tashrik na ile siku ya Idi yenyewe. Maana yake kuchinja ni siku tatu: siku ya Idi ambayo tunaita Idi mosi, na Idi pili na Idi tatu. Huu ni mtazamo wa madhehebu matatu takriban, madhehebu ya Hanafia ya mzee Abu Hanifa, na madhehebu ya Malikia ya Imam Malik, na madhehebu ya Hanabila ya Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa mtazamo wao ni kwamba siku ya kuchinja ni siku ya Idi na siku mbili tena baada ya Idi. Lakini Imam Shafi rahmatullahi alaihi, yeye na wafuasi wake wanaona kwamba kuchinja ni siku nne, siku ya Idi na siku tatu baada yake. Kwa hiyo Muislamu utakapochinja kwa kauli yoyote katika hizi mbili, insha Allah utakuwa umepata ibada ya udhiya. Lakini ukachinja nje ya siku hizi au kabla au baada, basi utakuwa wewe hujafanya udhiya, umechinja tu mnyama wako katika hali ya kawaida. Hiyo ni nyama tu kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo usichinje kabla ya siku ya Idi, usichinje kabla ya swala, na wala usichinje baada ya siku tatu, yani baada ya siku tatu baada ya Idi, kwa maana baada ya siku nne tokea siku ya Idi. Hapo itakuwa hujatekeleza ibada ya udhiya. Vile vile kuna jambo jingine muhimu sana unatakiwa tulifahamu, ni kuhusiana na utoshelezaji. Hao wanyama tuliowataja, tumetaja mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Namna gani hawa wanyama wanatosheleza? Wanawachuoni wanatufundisha kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mbuzi anatosheleza kwa mtu mmoja.
Yani mtu anayetaka kutekeleza ibada ya udhiya, mtu mmoja peke yake anatosha kuchinja mbuzi peke yake, kwa maana kwamba haifai watu wawili kushirikiana wakanunua mbuzi wao mmoja alafu wakachinja wote wawili wakasema kwamba tumechinja udhiya. Hiyo haitotosha. Lazima awe ni mtu mmoja tu katika mbuzi ama kondoo. Mbuzi na kondoo ni kwa mtu mmoja, lakini ng'ombe na ngamia, hapa ndipo tunafaa kushirikiana. Wanafaa watu saba kushirikiana kwenye ngamia na ng'ombe, yani watu saba ambao wanataka kutekeleza ibada ya udhiya, wakachanga pesa zao, wakaenda wakanunua ng'ombe, watu saba wakachinja. Hawa watahesabiwa kwamba kila mmoja ametekeleza ibada ya udhiya. Kila mmoja katika hawa saba atahesabiwa ametekeleza ibada ya udhiya kama atatia nia hiyo kwenye ng'ombe mmoja kwa watu saba. Lakini wakizidi saba hatoshelezi ng'ombe vile vile, kwa maana mkakusanyika watu 8, 9, 10 kama wanavyofanya watu baadhi ya mitaa. Utakuta watu 15, 20 wamechanga pesa zao, wanaenda kununua ng'ombe, wanachinja siku ya Idi, wanagawana nyama. Hizi ni nyama tu, lakini ibada ya udhiya, ile fadhila ya ibada ya udhiya hapa itakuwa haijapatikana, kwa sababu ng'ombe hatoshi kwa watu zaidi ya saba. Kama wanataka wapate fadhila za udhiya, wanatakiwa wawe saba. Na ngamia vile vile. Pia wanasema kwamba hawa watu saba watakaoshirikiana, yani si lazima wote wawe wamenuia udhiya, hata kama wengine watakuwa wanahitaji tu nyama. So kuna mtu mwingine anaweza akataka nyama tu, bwana na mimi natoa mchango wangu nataka nyama, lakini mkachanga sawa kwa sawa, kwa maana kila mmoja atapata moja ya saba katika yule ng'ombe. Kwa mfano ng'ombe anauzwa 700,000, kila mmoja akatoa laki kununua ng'ombe, alafu mkamchinja. Lakini kuna wengine hata hawakunuia udhiya, haina shida. Wewe uliyenuia udhiya umepata udhiya yako. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, bado tunaendelea kufafanua baadhi ya vipengele muhimu vinavyohusiana na ibada hii ya kuchinja mnyama katika siku ya Idi, kwa maana ya ibada ya udhiya. Usikae mbali na TV yako, endelea kufuatilia Africa TV ili uweze kupata vipengele vingine zaidi. Kufikia hapa leo tunafikia mwisho, insha Allah tuonane katika kipindi kijacho ili tuweze kuangalia mambo mengine, ili tutekeleze ibada zetu katika hali ambayo itakuwa ni hali nzuri ambayo itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye ibada kwa ilmu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.